Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Mimi swali langu linakuja katika swala la kuumba.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema kwamba nilimuumba Adamu na nikamuumba Hawa kutokana kwenye ubavu wa Adamu.
Naam. Naam. Naam.
Na katika maelezo yako hapo tuambia kwamba malaika alishuka ardhini akachukua udongo kuanzia Kisarawe, Chamazi, sijui wapi na wapi akapeleka mpaka Bembeza.
Mpaka Bembeza huko.
Sasa swali langu ni hivi, Hawa wa China, kwa sababu na Adam na Hawa walishushwa chini kutoka mbinguni, si ndio?
Ndio.
Waliposhuka hapa sasa wakaanza maisha ambayo ya duniani tuseme. Sasa huyu Mchina, huyu Mdengereko alitoka wapi? Au Mungu alikaa tena akasema sasa namuumba Mdengereko, namuumba Mchina, namuumba Mjapani? Naomba kufafanuzi kidogo.
Swali zuri sana.
Swala la kwanza.
Naam.
Swala la pili, tunafahamishwa na mashehe kwamba kuna baadhi ya maiti zinakuwa haziozi na zingine zinaoza, na wanasema kwamba wale watu wema wengi sana maiti zao unaweza kwenda kufukua kaburi kwa kuta mwili uko vile vile, na ushahidi upo.
Naam. Naam.
Hata Wamarekani waliowapiga wa Afghanistan kule, wale askari wa Mwenyezi Mungu wale wanaoita wanajiita nani hawa vijana hao, waliwapiga mabomu mengi sana, wakawaua, wakalipua mabomu mengi. Walioenda sasa kukagua wakakuta ile miili haijaungua moto, na wenyewe pia ikabidi wajiulize question mark kwamba inakuwaje mabomu yote yale hayajaungua. Kwa hiyo hapa naomba pia maelekezo kidogo kuhusu hili.
Sawa. Swali la kwanza, ilikuwaje wakatokea Wazaramo, Wanyamwezi, Wadigo, Wachina? Na wataja Wadigo kwa sababu na Wanyamwezi sababu na Wamudu. Ilikuwaje? Tena Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mwenyezi Mungu amejalia shu'uban wa qabaila. Shu'uba maana yake mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili muweze kujuana. Kwa hiyo hili jambo kwanza ni la mpango, ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kwamba huyu atakuwa Mzaramo, huyu atakuwa Mnyamwezi, huyu Mnyaturu, nani. Huu ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameuthibitisha ndani ya Qur'ani. Sasa hizi rangi kuwa tofauti ndio rejea kwenye ile jambo nilokuambia mwanzo kwamba ni udongo wa duniani huwa haufanani namna ulivyokuja kuchukuliwa hapa hivi hapa hivi, rangi nyeusi hapa, rangi kidogo ya maziwa, rangi nyekundu na hii. Ndio maana unakuta watu rangi zimetofautiana. Lakini sasa hawa kutokea Wandengereko wa nini, huo ni mpango wa Allah, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Sasa hizi lugha hizi za mawasiliano shebenye ni maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua mawasiliano watu wanaweza wakaamua tu kwamba kwa mfano Wahadzabe, yani ndio lugha yao hiyo, kwamba na wao wanaelewana, sio? Tunafahamu vizuri eh? Kwa hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu kwamba anaweza akatengeneza lugha ya mawasiliano na mwenzake na wakaelewana. Wanadamu wanaweza wakatengeneza lugha ya mawasiliano na wakaelewana, ima ya kimatamshi au ya kivitendo. Wanadamu wana uwezo huo, kwa sababu hata hiki Kiswahili hiki kuna watu wanakibadilisha mbele nyuma, nyuma mbele. Hiki Kiswahili nishawahi kuwasikia watu wanakibadilisha nyuma mbele, mbele nyuma, na wanaelewana wanachokizungumza. Kwa hiyo lugha ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka kwa wanadamu. Unajua hata wanyama wanawasiliana kwa lugha yao ambayo wao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwa wanaweza kuwasiliana katika hiyo lugha ambayo wao wamechagua kuwasiliana. Kwa hiyo huu ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala shedenye ambao Mwenyezi Mungu ameuweka. Ndio maana unakuta huyu Mzaramo, huyu Matumbi, huyu nani nani, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kwamba ilitokea hivyo. Hawa walipotokea huko wakaanza kuzaliana watoto wakina Kabil na Habil, baadaye wanaoana, huyu anamuoa dada wa huyu, dada wa huyu, wanazaliana katika hicho kizazi. Wakaja wakatokea sasa hao weusi, kaja kutokea hao Waarabu, hao Wachina, katika hao hao. Japokuwa kuna kisa kile cha watu kutofautiana lugha katika mnara wa Babeli. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kinaitwa The Richest Man in Babylon.
Walikuwa wanaelezea historia ya kupatikana kwa lugha, wanasema watu walikuwa wanagombea katika mnara kwenda mbinguni, kwa hiyo lugha ikawagonga na kule tofauti kutoka na kule lugha hii mara zikatoka na lugha ya Kiswahili mara nini, lakini ni hadithi ambazo hazisadikiki, lakini kiuhalisia kwamba lugha hizi na mataifa haya, huyu Mzaramo nani, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameumba, na katika uzao wa Adam ndio wametokana wanadamu wote unavyowaona hawa wote wametokana hivi. Hizi rangi wala isiwe sababu, kwa sababu sote tukifa hapa, ukiwekwa mfupa hapa wa Mswahili na mfupa wa mzungu wala huwezi kutofautisha, wala hujui kwamba huyu mzungu, hii rangi tu hizi juu, lakini damu hii ni sawa na rangi kwa sababu ya ule udongo. Hilo la kwanza Shedeni. Lakini la pili, umezungumzia kuhusu, kumbusha kidogo Shedeni,
Maiti ambazo haziozi.
maiti ambazo haziozi. Na maiti ni kweli zipo, na aya tuliyosoma mwanzo inathibitisha Mwenyezi Mungu anasema la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwatan, msihesabu wale ambao wamekufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa amwatan, kwamba wamekufa, wametoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine, bal hum ahyaun, Mwenyezi Mungu bali wao wapo hai. Kwa hiyo inawezekana watu ambao wamekufa katika jihad na wakakutwa katika hali hiyo, kwa uwezo wake tu Mwenyezi Mungu mwenyewe akaamua kuonyesha muujiza wake. Inawezekana ikiwa wamekufa katika njia ya kheri, Mwenyezi Mungu anaweza akawaacha katika hali. Na kuna wengine Mwenyezi Mungu anawaacha kama kupiga mfano, mojawapo Firauni. Si mnaona Firauni yule pale yupo, Mwenyezi Mungu alichomfanya sio kwamba mtu mwema, lakini ameachwa pale kupiga mfano tu. Kwa hiyo inawezekana vile vile ikatokea kwamba katika wale wanaokufa katika fi sabilillah, watu wema, Mwenyezi Mungu akawaweka katika mazingira kama ibra kwa watu wengine, na kuna wengine waovu Mwenyezi Mungu akawaacha kwa lengo la kuweka ibra watu wengine wajifunze. Kwa mfano ule Firauni aliyekuwa kule Masri, yuko mpaka leo ukienda utamuona, lakini wengine wanasema wao alikaushwa, sio katiwa chumvi, sio a. Ule ni mpango wa Allah na uelezana na Qur'ani kwamba amemwacha vile makusudi ili ije kuwa funzo kwa watu wengine. Kwa hiyo shedeni hilo linawezekana na lipo kama ilivyokuwa kwa Firauni. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.